Mwananchi.
Twende kazi baba.
Mwananchi la leo limeandika sababu uandikishaji kusuasua na kampeni za hamasa kila kona. Jana nilikuwa namuona DC Komba, DC wa Geita, ameingia mpaka sokoni kule, ameingia katika soko, yuko na speaker.
Ndio.
Anahamasisha.
DC anahamasisha mwenyewe.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli madi wote nimeona madisi wengi wanahangaika.
Naona DC wengi wanahangaika.
Na hapa mimi jana nilikuwa niko maeneo ni jana nilikuwa nazagazaga mitaa kwetu Mbezi Mbezi kule.
Mbezi ndio.
Kila ninapopita nasikia gari. Yaani kama umeambia magari kama 100 yamemwagwa.
Gari la matangazo lile kama Bwana bwana muhimu, mkajiandikishe, zimebaki siku ngapi?
Kila andikisha, andikisha. Kuna bi andikisha, andikisha.
Jumapili mwisho.
Ni kweli.
Yaani ni kuna mshike mshike.
Yaani kuna vurugu vurugu nyingi tu.
Sasa hii kusuasua imetoka wapi tena?
Ndio sasa nimeona Mwananchi wamezungumza na mchambuzi wa siasa Ali Makame Isa.
Makame huyo.
Nukuu yake inasema pamoja na kukubali kutoa elimu, waongeze siku za uandikishaji kwa sababu bado tuna muda mrefu kabla ya kufikia Novemba 27, siku ya kupiga kura yenyewe. Lakini ipo nukuu ya Katibu Mkuu John Mnyika wa Chadema.
Ndio.
Anasema pamoja na malalamiko tunayosema, tunawaomba muwe na matumaini, mkijitokeza kujiandikisha kwa wingi, tunaweza kuelekea kwenye hatua ya kuchukua fomu na kurejesha kisha kuingia kwenye kampeni. Sasa zimesalia siku mbili tu kabla ya dirisha la uandikishaji daftari la wakazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji kufungwa. Sasa inaelezwa mwitikio wa wananchi kushiriki mchakato huo umekuwa mdogo mdogo.
Hii tarehe 20 ndio mwisho. Unajua chumvi
Lakini ina kinzana, sorry Musa, na kauli ambayo nimemsikia waziri wa TAMISEMI.
Mchengerwa
Waziri anasemaje?
Anasema tayari asilimia
45.
sasa hii kusuasua tena na mwitikio mdogo inakuwa vipi? Sababu 45 ni hatua hiyo.
Sasa
Na hiyo ilitoka kama wiki iliyopita hivi.
Which means kwa hizi siku 7 zilizoongezeka hapa.
Nitaraji kusikia kuona sasa tumefikia lengo.
Sasa lakini wewe mwenyewe umesema kwamba jana umeona magari mpaka yanapita huko.
Sasa hamasa hiyo, unajua hamasa ni hamasa tu.
Hamasa. Bana jamani bado siku mbili.
Hamasa pengine ni hamasa, haijalishi.
Wewe umeona mpaka ma DC, kama nimekwambia DC Komba umemwona yuko mpaka sokoni kule na Geita.
Sio mwenyewe.
Sio mwenyewe tu.
Hata DC wetu wa Ilala nimemwona naye anahangaika.
Mpogolo.
Mpogolo.
Bwana wewe. Bwana jamani huko ndio.
Anapita pita. Wanapita pita kweli.
Niandikishe. Wewe umeona jana mpaka RC Chalamila anaenda kucheza mpaka ball, soka.
Ndio.
Anaenda kucheza ball.
Yote kuhamasisha tu watu wakajiandikishe.
Bwana jamani.
Chumvi nilikuwa nasema siku 3 zilizopita tulikuwa tunasoma tangazo la halmashauri ya Kinondoni kuhamasisha watu wakajiandikisha, na wakawa wanatoa sifa za yule ambaye anataka kupiga kura.
Ndio. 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 Sifa walizitoa.
Wakasema sijui awe raia wa Tanzania, awe na akili timamu, lakini sijaona sifa za anayetaka kujiandikisha akoje.
Sifa
Za anayetaka kujiandikisha. Hizi ni sifa za wewe ukienda kupiga kura.
za
Kwani hauwezi kuwa zinawiana. Maki ni mtu yule yule. Sasa kabla labda inazidi moja au isipungue, yani sielewi. Maana mpiga kura anajiandikisha na anaenda kupiga kura. Minajili ni kupiga kura. Minajili ya kujiandikisha kusudi ukapiga kura. Kwa hiyo sifa zile za kupiga kura ndio sifa zile zile ambazo inabidi uwe nazo kwenye kujiandikisha. Mimi ninavyodhani, ni mimi ninavyodhani tu. Sasa ndio yani
Sifa za mpiga kura. Kwa maana kwamba uwe umefika
Ndio sasa
umri,
umri miaka 18 kuendelea, akili timamu, Mtanzania, unaona bwana?
akili timamu, Mtanzania, na vitu kama hivyo, kama nilivyozitaja pale.
uwe mkazi wa mtaa.
Husika huko na nini?
Kitu ambacho kimezua gumzo na ambacho nadhani kinabidi kiwekwe vizuri ni kuona idadi kubwa ya wanafunzi wakiwa katika uniform.
Nini? Hiyo nayo imezua. Of course nimeona hata waziri wa TAMISEMI tulisoma juzi hapa gazeti moja akasema naye anasikia lakini
Hazina
Kuna idadi kubwa ya wanafunzi wanajiandikisha, nimeona kwenye mitandao na vitu kama hivyo, na hata nimewasikia hata wengi wanasema haina shida wanafunzi kujiandikisha, wana vigezo vimejikidhi.
As long as
Sasa sema nimekuta kuna kwingineko kuna kama sintofahamu. Kuna wengine wanabisha kwanza kuhusiana na umri wa wanafunzi wale, hilo moja. Lakini cha pili, kuna wengine nimeona wanawaambia wanafunzi nendeni mkajiandikishe kwenye makazi yenu. Kwa sababu ni kama mimi najiuliza, kwa mfano ukiwa na wanafunzi labda 30 kwenye kituo kimoja kutoka shule moja, unajiuliza hawa wanafunzi wanatoka sehemu moja,
Kwenye
Wote wanakaa mtaa mmoja.
mtaa mmoja.
Possibility hiyo ipo.
Ndio hiyo nayo
Hiyo na kitu ambacho sikijui ni kiri tu hapa.
Ni swali la kujiuliza.
ndio.
Ni vigezo gani vinatumika unapoenda kujiandikisha? Unahitaji nini? Dokumenti gani kwa wanafunzi? Labda tuanzie hapo.
Nayo hiyo pia Unataka kuelimishwa.
Ndio ile swali langu la kwanza. Sifa za mpiga kura na sifa za mwenye kujiandikisha.
Hizo unataka kuzifahamu.
Sasa Gerald ameenda specific kwa Wanafunzi.
wanafunzi. Maana kuna baadhi ya watu wanabisha kuhusiana na umri wa wale wanafunzi. Sababu mtu anauliza form ngapi? Sasa form 2.
Una miaka mingapi? Oh, 21.
Form 2.
Kimuona.
Kwamba bwana wewe form 2 una miaka
Kuna watu ambao wamechelewa kuanza shule.
Kimuona kama Kaila.
Ah,
Anaitwa nani yule?
Nani?
Mtangazaji wetu, rafiki yetu, rafiki yako yule. Kaila.
Kaila.
Na wewe nani Zembwela anamtania Kaila, anaambia uko Jangwani form 2. Si unaelewa?
Chumvi, kuna watu wamechelewa kuanza shule.
Ah, wamechelewa eh.
Wamechelewa kuanza shule.
Wengi eh?
Wengi wamechelewa kuanza shule.
Wengi, sawa. Kwa hiyo ndio maana mwingine akauliza bwana
Form 2 anakuambia baba mimi na 20.
Eh? Form 2?
Ana 20.
Aha. Sawa.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.